Karibu sana mpenzi mfuatiliaji wetu mzuri wa Nyundo TV. Kama kawaida, kama ada, tunakuletea mastori kibao. Unajua tunaanzaga sisi alafu wengine wanafuata. Kulia kwangu hapa yupo bidada kama unavyomuona, ametulia, amesimama, anasimamia ukucha. Sio mgeni machoni kwako, lakini ni mwenyeji ushamuona sana. Ni bidada kutokea katika gang ya Panjuani, Panjuani Gang au Panju Gang kutoka mjini YouTube, ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi kutokana na kile ambacho wanakifanya. Hapa ukizungumza Panju unazungumzia muuza maji. Unazungumzia muuza maji wa Kiarabu kama wenyewe wanavyomuita kwenye komenti zao. Nimeiangalia, ni nzuri na wewe nakushawishi nenda kaitizame, ni nzuri pia. Na kama bado unaendelea kuitizama basi utakuwa umefanya kitu kizuri. Leo niko naye. Karakta yake nafikiri umeiona, ye mwenyewe ataanza, atasema alianzia wapi, hii ni kazi yake ya ngapi, na kidogo mahusiano tutagusia, lakini sio sana kwa sababu ni mahusiano ni mambo ya mtu binafsi, lakini sana sana tutabezi kwenye kazi zake binafsi. Bidada, mambo?
Poa, sijui mzima kabisa, afya.
Mzima kabisa. Nilitegemea kumuona Bampenzi hapo pembeni, lakini leo hii bana Bampenzi hayupo kama unavyojua. Neno la Bampenzi lipo kwenye muuza maji, nenda katazame utajua Bampenzi ni nani. Swali la kwanza nataka ni watu wanamtazama nani?
Bwana, watu wanamtazama Crown, jina langu la sanaa, lakini wanamtazama Halima binti Omar.
Halima binti Omar, mtoto wa Kiislamu kabisa. Tuna swali?
Amna, si swali bwana.
Kwa nini swali?
Mara moja moja tu tunaendaga Ijumaa, si unajua mitikasi dunia.
Okay. Tuanzie kwenye kazi yako ya sanaa. Kazi yako ya sanaa ilianzia wapi? Na je, hapa ni sehemu ya ngapi kuweza kufika hapa? Ni geng ya ngapi au labda ndo tunaanza hapa?
Bwana, mimi ndo geng yangu ya kwanza. Najivunia. Lakini sanaa yangu nilianza muda mrefu toka mdogo mdogo shule ya msingi, ila nilikuwa nafanya sanaa ile ya kwenye matamasha hivi Mwenge, sijui CCM, tulikuwa tunafanya hivyo. Baadaye hamasa. Baadaye nikaja nikaachana nayo. Ndio nikaja nikakutana na Tajiri Panjuwan, nilianza kufanya kazi na Madebe Lidai. Tumefanya kazi moja
Kwa Madebe kazi ipi bana?
Kwa Madebe nimefanya kazi moja ambayo alisimamia kama director, ilikuwa inaitwa Kilanga. Nikafanya naye project yake inaitwa Utamkunoga.
Mmoja tulivaa karakta gani?
Mule Utamkunoga nilicheza kama binti fulani muuni, lakini ni mtu ambaye niliumizwa na mapenzi. Kwa hiyo yule mtu ambaye aliniumiza nikawa na mimi nawatumia wanaume sasa kwa nguvu, lakini nilikuwa sina uwezo wa kutumia mwanaume mpaka ni smoke.
Lakini tulikuwa tunavaa madela, mlao tulikuwa tunavaa.
Na yani hivi hivi kijeshi.
Kwa hiyo let's say kwamba ile karakta ambayo ulicheza kule ndio iliweza kukutanisha na Panju.
Ehe, yes.
Panju ulikutana naye vipi?
Panju nilikutana naye katika mpira. Kabla mpira kwanza. Nilitengeneza akaunti yangu ya TikTok. Ya kwanza ilipotea, nikaanza kutengeneza akaunti mpya, nikatokaga nikaenda kati hapo kuna sehemu moja, kuna mtu mmoja anaitwa Musa Chunga. Nimeenda kambini kwake ili ninapata wasanii wake nafanya content zangu za TikTok. Ila point yangu ilikuwa ni Panjuwan, kwa sababu ile sehemu ambayo nilikuwa nimeenda mimi kutulia ni sehemu ambayo kina Panjuwan walikuwa wanashutia profesa. Kwa hiyo nikaenda pale nikatega. Kweli siku hiyo nikamkosa kosa kama wiki. Siku hiyo akanasa, nikakutana naye, nikamfuata, nikamwambia bwana, mimi napenda sana naangalia profesa, naifuatilia profesa kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo naomba tufanye challenge, yani tushoot clip ili ni posti. Kweli Panjuwan anaiana akanikubalia, tukashuti. Tukashuti clip kama 4 hivi, kama 3. Tulivyoshuti niliposti zile clip zikaondoka na akaunti yangu.
Akaunti ikasepa.
Akaunti ikaondoka yani. Kwa hiyo kila nikiposti watu wananipokea vizuri.
Sasa hapo hapo kwa Panjuani hapo. Wakati unamfuata alisha kuona, na wakati unamfuata Panjuani tayari alikuwa na plani za muuza maji au alikuwa bado hana plani za muuza maji, au ndo kipindi hiko ndo anajiandaa kuweza kuwa na geng yake?
Kiukweli hilo sijajua, kwa sababu siku hiyo mimi namfuata Panjuani kumwomba nishoot naye clip, ilikuwa ndo siku ya kwanza mimi naonana naye face to face. Ila kabla hapo yeye alikuwa, yani alikuwa mimi nilikuwa ni shabiki yake, yani nilikuwa nafuatilia profesa kwa ajili yake. Ehe, alikuwepo na meneja Kibichwa, walikuwepo wote. Kwa hiyo nilipomfuata nikamuomba, mwenyewe alikuwepo yuko poa, akanikubalia, tukaenda tukashoot.
Umesema kwamba ulitoka kwa Madebe ndo ukaja kwa Panjuani. Yaani kwamba kuna sehemu ulipita, ni yako target yako ni Panjuani. Sasa let's say Kilichokutoa hasa kwa Madebe ni kitu gani, na ile kazi ya hiyo kazi ya Kilanga ilienda au hama haikwenda? Na kama ilienda, kwa nini uliweza kutoka? Kwa sababu unajua kazi imeenda, lazima uweze kuendelea kufanya kazi zingine.
Mimi kama nilivyokuambia mara kwanza, mimi gang yangu ya kwanza ni hii Panju Gang. Kwa kabla hapo mimi nilikuwa nafanya kazi kama msanii ambaye najitegemea mwenyewe. Unaniita nakuja nafanya kazi yako, nikimaliza naendelea na mambo yangu. Kwa hiyo hata kwa Madebe pia ilikuwa hivyo. Hiyo kazi ya Kilanga Madebe alisimamia kama director. Yeye aliuza story, story aliandika yeye akaiuza. Kwa hiyo akaisimamia kwa sababu yeye ndio ile story alikuwa anafanyaje? Anaifahamu. Akaja kunitafuta katika kazi yake Utamkunoga. Kilanga haikwenda sana, ilikuwa kawaida, ila Utamkunoga ilienda. Na hata nilipoposti clip zile za Panjuani na nikaanza kushoot Utamkunoga, nikawa nikikata vipande nikiposti, watu wakaanza kunipendea hapo.
Okay. Siku ya kwanza unaingia location au labda unaichora ile story, alafu unaona Panjuani amekuchora kama vile ambavyo amekuchora vile tunavyokuona. For the first time unajisikiaje? Na ulipo, kwa sababu na imani kwamba lazima story utakuwa unaijua. Bwana unaenda unashoot, lakini utashoot kama mtu fulani hivi hivi, utakuwa hivi hivi hivi. Ulipokeaje? Na vipi mtaani, vipi wazazi, ilikuwaje kutokana na karakta ambayo unacheza?
Kiukweli mimi nilijisikia vizuri baada ya Panjuani kunikubali, kunichora katika story yake. Maana story ilinitafuta mimi. Story ilikuwa nataka mtu wa design yangu. Kweli Panjuani akaona nafaa, tukaongea hivyo, nikaanza kufanya kazi yake. Pia nyumbani mara kwanza ndo alikuwa wanisupport. Lakini sasa hivi
Umesema hapo kwamba familia yako sasa hivi wanakusupport sio kama mwanzo. Nataka nifahamu kidogo, japokuwa sio sana, sio kwa undani, kidogo tu kwamba mara ya kwanza walikuwa hawakusapoti kiupande upi? Maana tunajua familia zetu tunapofanya hivi vitu vya sanaa, mara nyingi unakuta wanasema kwamba ni uhuni, kwamba ni let's say tuweke vizuri kwamba huko mnaenda kufanya mambo ya kijinga, mambo ya upumbavu, hamna faida yoyote, mnapeleka watu, yani mnasindikiza watu kwenye utajiri, watu wanapata hela, nyinyi hampati chochote. Kwa upande wako labda ilikuwa changamoto hiyo kwamba ndio maana walikuwa hawataki kukupa support kwa sababu wana imani kwamba au wanaamini kwamba kile kinachoenda kufanyika huku ni uhuni, au kwa sababu ya vile ambavyo wewe mwenyewe unaishi?
Changamoto ni nyingi, lakini yani kifupi tu mimi familia yangu ina dini. Na dini mimi ni Muislamu, babangu ni Muislamu. Kwa mama kidogo ananisupport, yani sasa hivi mamangu naona yuko pamoja na mimi. Lakini upande wa baba bado yani
Bado anaamini kwamba bado mambo ni yale yale.
Anaamini sanaa ni uhuni. Anaamini mwanamke yake ni ndoa. Yani upande wa babani huko haamini katika mapambano ya mwanamke.
Ulishawahi kuolewa kabla?
Mimi siwezi kuvizungumzia hivyo vitu kwa sasa hivi.
Okay, to skip story. Baada sasa ya kucheza Muuza Maji na hapa ilipofikia, baba alikupigia simu au mtu yoyote kutoka upande wa baba?
Hakuna yote, hakuna. Watu ambao wananionyesha wako pamoja na mimi ni upande wa mamangu basi.
Hata wewe mwenyewe labda kupiga simu kwa mzee kusema labda kwamba bwana mzee wangu, labda kusalimia tu ile, unajua ile kusalimia kwamba nimsalimie tu, sio kwa sababu labda nimecheza Muuza Maji nimpigie ili anipe comment yake, ile kusalimia just salamu kwamba mzee wangu kwema hivi na hivi, unafanyaje hivi?
Tulikuwa na tofauti mwanzoni. Mambo yakapita mengi mengi, changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku tukaeka kifamilia, tukakaa kifamilia, tukaongea. Akasema sasa hivi ushakuwa mtu mzima, unafanya maisha yako, ambapo umevitaka umevitaka, ambapo umevikataa umevikataa. Mimi tu nakupa baraka, ubarikiwe. Hivyo tukawa tumeongea hivyo. Ila mzee wangu nikijisikia kumpigia simu muda wote nampigia simu namsalimia, lakini hakuna kitu kingine ambacho tutaongelea hapo.
Okay. Turudi kwa familia ya umamani ambao kwa mama yako, upande wa mama. Umesema kwamba unapata support nzuri, unapata comment nzuri, na toka tulipoanza mpaka tulipofika, Kuna kile kitu ambacho unasema kwamba mama anakuwa na proud na mimi kwa sababu ya hiki kitu. Yaani tulishawahi kufanya kwa ajili ya mama.
Mamangu mimi ndo kila kitu. Mamangu ndo rafiki yangu.
Kitu gani tulifanya kwa ajili ya mama kwa hizo kwa awe proud na sisi kwa sababu ya kile ambacho since day one tunaanza sawa mpaka hapa tulipofikia kwa Panjuani Gang. Tuko naye. Kitu gani ambacho tulifanya au tunatarajia kufanya kwa mama yetu?
Mipango ni mingi, vitu ni vingi. Unajua mtoto kwa mama ni mtoto tu. Mamangu mimi hata ukimtumia buku yani anashukuru, anajisikia raha, anajua yani anajiproud na mimi nimezaa na mtoto. Kwa sababu yeye anaelewa maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo mimi najivunia sana.
Okay. Tuje kwenye kazi ya MUUZA MAJI. MUUZA MAJI mule bwana. Asa umekichafua. Yaani umekichafua vya kutosha. Baadhi ya comment huwa nikipitia nikisoma pale, sini yako ikiwepo labda kwenye episode labda ya mfano labda let's say episode ya kwenye 30 na kitu hivi pale, comment ni za kwako kwamba watu wana appreciate. Unawezaje unampeleka Kinywele na katika mazingira na umeolewa naye, ilikuwaje mpaka Kinywele akaja akakuoa wewe?
Bwana Kinywele alinielewa mwenyewe. Tumekutana katika mazingira yetu, akanipenda the way nilivyo na lifestyle yangu, akaja akaleta posa. Masuala ya ndoa yakaendelea, ndo kama vile mnavyoona.
Lakini sasa Kinywele bana hapati haki ya ndoa, inakuwaje? Yani inakuwaje pale tunamfanyaje Kinywele na yaani haki ya ndoa mfano mpaka utake wewe, inakuwaje?
Mimi na Kinywele bwana tunajuana kwa sababu tulipoanzia ni mbali. Ila Kinywele anakuwa na feli, anashindwa kunipatia.
Patia kitu gani?
Yani amepoa poa sana. Mimi kwa nataka mapenzi ya kisela.
Yaani yale ya kupigana mwisho wa siku nini mkimbizane, si ndio?
Kibizana, mmefumaniana. Sasa mtu hata simfumanii, mahusiano gani?
Sasa kutokana na kazi yake na yeye yuko getini, unajua. Yuko getini all time. Anapata muda gani wa kutoka sasa atoke tena aende. Maana akatoka tena kanunua simu. Sasa simu imekuja tena umeichukua tena simu umeenda umeuza. Kwa nini sasa?
Mimi sijapenda kwa kweli, kwa sababu haiwezekani aje na simu nyumbani alafu anitambie ile simu ndio mke mwenzangu, kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini unajua tuongee kikawaida, unajua katika maisha waga kwenye maisha ya ndoa waga tunalaumu sana wanaume. Wanasema kwamba wanaume ni wana watu wengi, wanaume hawajatulia. Lakini tukija kwenye uhalisia tunaona kwamba kuna vitu vingine vinafanyika. Nyinyi mmecheza pati hiyo kwamba mmeonyesha kwamba kuna vitu watu wanapitia kwenye ndoa, ndio maana unakuta mwanaume anakwenda kufanya kitu fulani. Yeye akaona nisiende kutafuta mwanamke mwingine, mke wangu mimi bado nampenda, ngoja nikanunue simu niweze kuangalia vitu vilivyofungwa. Wewe mwisho wa siku umechukua simu umeenda umeiuza. Huu tumeweka fungu gani ikiwa wewe mwenyewe bado hutaki kwamba haujawa tayari kuweza kumpa ile kile kitu chake ambacho nakitaka yeye anachostahili?
Mimi nilikuwa nampa, sema alikuwa ananikosea, ndio maana kwa kisha kuwa amenikosea kama vile ameenda kuchukua simu, sijui simu ndio mke mwenzangu, mimi nampiga miezi 6 au nyumba apati. Lakini tukiwa tuko sawa anapata vitu vyake.
Okay, tumeletewa Munira, mdogo wako. Mdogo wako ni Munira. Fika pale mtu tatu ndani ya track moja, inakuwaje?
Bwana. Kwanza Munira alivyokuja kwangu nilikuwa na wasiwasi, maana mdogo wangu amechangamka yule balaa. Nikaa na wasiwasi, nasema huyu Munira hawezi kuniibia kweli mume. Nikaa na wasiwasi sana. Lakini nashukuru bwana, mdogo wangu wala hakuwa na hivyo vitu, alikuwa na respect kama sister, na mimi nilitamani tuishi wote. Sasa pale ndani tunaishi mimi na yeye hatufanyi chochote. Tulikuwa tunalala mbona.
Wewe unahisi kwamba atakuwa na respect hiyo kwa sababu wewe unajua Kinywele umpi ujue. Na pale ushamleta Munira. Unafikiri Munira mwenyewe apigiwe anacheza kama unavyomuona. Kashatoka kukitifua kwa G huko. Na akataka kukitifua kwa mzee. Mzee akamtimua. Wewe unahisi kuna usalama pale wa Kinywele pale?
Yaani usichokijua wewe ni kwamba Kinywele analinda getini, mimi nalinda nyumbani. Afu mimi namlinda yeye hadi yeye mwenyewe. Yaani Kinywele alikuwa asumbui, alikuwa hana cha kufanya chochote. Ndio maana akaamua aondoke. Ila hata alipoondoka mwenyewe nimejisikia vibaya. Sio alipokuwa anabembeleza pale.
Kwa unatamani Munira arudi hata leo.
Sasa mimi kaeka nitampa nani kama Kinywele hayupo?
Umeenda dukani kwa mjuba. Hujatoa hela, umemkuta mjuba amelala, au sio? Ukamchezesha humo humo, toa sigara, ukamwambia hela nimekupa. Alafu mwisho wa siku mjuba akakutia mikofi, unaenda kumita kikosi cha wauni, au unasemaje? Au unakuja kucheza wewe mwenyewe hiyo ngoma?
Hiyo ngoma nitacheza mwenyewe. Mimi mjuba hawezi kunisumbua, ila alinipiga.
Na iko yani hapo ndo alipojichanganya, hapo ndo alipoingia katika choo cha kilema, mguu ndala mikono ndala.
Lakini ni stress zile, asingeweza kufanya vile, unajua zile stress.
Mjuba automatically ni mkorofi. Si unamwona anavyocheza, Mjuba ni mkorofi. Mimi siku ile nilikuwa nimeakanyaga tu. Nimeingia choo sio.
Sasa kwani tusitoe hela wakati tumetaka huduma pale?
Si unajua tena.
Baada ya kumkuta amelala sasa, kwa bidi uchukue udhaifu wako kwa umetoka usingizini, bado akili haijaload vizuri, roho haijarudi, maana anasema watu akilala roho inakuwa inaenda mbali. Kwa hiyo akaamka pale roho mpaka irudi inakuwa ni mtihani kwa kuchukulia udhaifu wake huo kwamba hela nimekupa kumbe hela hujatoa.
Ndio muda huo kinywele ashaniachia 2000 haitoshi, nikipiga mahesabu yangu, afu mimi vitu vile ndo
Ndio vitu vyako.
vitu vyangu. Kwa nikaona hapa niende duka gani, ndo nikawa nimejichanganya kama vile.
No? I say. Bana, tuje upande wa kule kazini. Kule kazini ulienda ukaenda kukiamsha kule. Kumwambia yule bwana Kinywele arudi aweze kurudi nyumbani wakati mtu yuko kazini. Baada ya kumuona yule muhindi. Ujasiri wa kupata, yaani ujasiri uliweza kuutoa wapi? Kwa sababu ile ni eneo la kazi. Na unaweza pia ukamfukuzisha kazi Kinywele na hata hiyo 2000 ambayo ya mazingira yako ukaikosa, inakuwaje vile?
Yaani kujiamini tu, confidence. Yaani watu wote naona kama kinywele. Ndio maana hata Mjuba nikaweza kwenda kumletea ugaigai. Kwa sababu nilikuwa naye naona wanaume wote kama navyomweza kinywele, naona wanaume wote nawaweza. Kwa hata Mwarabu mimi hajanibabaisha na rangi yake nyeupe ile. Nikaona huyu si bora hata kinywele.
Ukaja ukambebesha Panjuani maji, mwisho wa siku ukamwambia bwana na kauli yako ile wala mia, ile kauli ile kuna mtu nilimwambia aliniomba hela. Nikamwambia bwana wala mia, wala mia imekuwaje? Na mimi wala mia nimeitoa sehemu hiyo. Mwisho wa siku kwamba umemwona mtaani kwamba jamaa anauza maji, kumbe mimi labda tajiri, ngoja kwanza nimchezeshe. Sasa akiamua kuja kufanyia fujo na yeye inakuwaje? Maana Panjuani ana watu wake, unajua na marafiki, unajua nao ni wakorofi.
Na marafiki zake wenyewe kina Bonge hawasumbui, mimi naishi nao.
Wacha Bonge na wale ambao wanashinda nao, Bonge ashindi naye.
Wote hamna. Unajua Panjuani mimi siku ya kwanza nilivyomkuta pale getini, mimi nilijua yeye ndo big boss pale.
Baada kuna ile
Ehe, ndio maana hata ule utemi wangu ulikopo kidogo, yani nilimkoromea kidogo muda huo na naogopa mshahara ba mpenzi. Maana naweza ikawa noma ba mpenzi asipate mshahara, mimi nitakula nini? Sasa nikaja kukutana na njiani, kumbe MUUZA MAJI, nikaona huyu leo kazi anayo.
mpaka sasa hivi tulipotoka kwenye MUUZA MAJI au let's say sanaa in general, afu nitakuja kwenye upande wa MUUZA MAJI. Sanaa in general toka ulipoanzia imetuletea nini kwamba unasema kwamba mwenyewe unajipiga kifua unasema hiki kitu kimetokana na kile ambacho nakifanya, bidii zangu, juhudi zangu imeniletea hiki kitu na ninaheshimu na naipenda kazi yangu.
Nashukuru Mungu, mimi nimepata mashabiki, nimepata watu wanaonikubali na MUUZA MAJI ndio imenifikisha hapa. Kweli mimi nategemea mambo mazuri mbele. Najua nitapata ninachokitaka. Mambo mazuri yanakujaga taratibu.
Okay. Tuna cha kumwambia Panjuani. Mbona Panjuani ni mtu wa aina gani? Tuanzie hapo. Panjuani kwanza ni mtu wa aina gani? Akiwa location, mkiwa kwenye set na mkiwa maisha tu ya kawaida, maana na imani mnakaa kambi, mnapiga stories hapa na pale, ni mtu wa aina gani au ni kiongozi wa namna gani?
Panjuani bwana, yeye ni mcheshi sana kwanza. Yaani ni mcheshi, ambani mtu anakuacha na uhuru wako, cha msingi respect. Ila yuko serious katika kazi zake. Ni mcheshi, yani anapenda masiara sana, kutaniana, yani kugombana gombana yani na watu wake, yani kutaniana tu makuzi, yani mmetaniana nini, mmecheka, yani hivyo. Lakini akiwa kazini yuko very serious.
Tupige story nyingi nyingi sana kuhusu maisha binafsi. Nataka nifahamu Crown ana mahusiano, ana mchumba, kachumbiwa, ana mtoto ama la? Maana umesema baba kuna baadhi ya vitu hutaki kuvielezea, lakini mimi inabidi tuzungumze kidogo ili tuweze kuelewa kutokana na the way ulivyo. Mtu mwingine anaweza akaogopa kuja kumpa mabuti bure kama Kinywele.
Amna bwana, mimi kwenye swala la kupigana, mimi mpenzi wangu ataenjoy sana. Mimi sio mkorofi kabisa. Alafu asili yangu mimi ni upole. Ile ni kazi, tuko kazini tu pale. Ehe, lakini swala la mtoto, mimi mtoto sina. Sijajaliwa kupata mtoto.
Ila mpenzi tunaye.
Mpenzi pia sina, niko single.
Kwa hiyo jimbo liko wazi. Bana, jimbo liko wazi. Kwa hiyo unataka kutangaza nia, basi karibu. Sera zako zikieleweka basi unaweza ulipata jimbo hili hapa ili, na mwisho wa siku maisha mwenyewe yaendelee. Anahitaji mtoto, mtoto hana, anataka apate mtoto na yeye mweupe kama yeye, ili aweze kumpa ile Mitikasi ya kitaa. Nafikiri mwenyewe unaelewa. Chochote cha kuweza kuambia mashabiki wako wanaokufuatilia tokea hapo ulipoanza day one mpaka pale ulipofikia kwenye Muuza Maji, kutoka kwenye kilanga mpaka kwenye Muuza Maji.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa kweli, naombeni muendelee kunisupport, tuko pamoja. Mimi ndio Crown, naitwa Binti Halima Omari. Tunakuja kama hivi tulivyo. Na uzuri bwana, mimi sana yangu huwa nabadilika. Usinione hivi siku kushangaa nimeulamba, usije ukashangaa. Mimi ni msanii, mimi huwa nacheza vyovyote.
Ulamba yani maana yake kwamba umevaa madela.
Mimi nacheza unavyotaka wewe, mimi ndo ninavyokuwa. Kwa hiyo mashabiki zangu muendelee kunifuatilia, mfollow account zangu ili tuende sawa.
Taji akaunti zako zinaendaje?
Instagram natumia Crown, TikTok natumia Crown, Facebook natumia Mkali White.
Bwana, kama ulivyomsikia anaitwa Crown, jina halisi ni Halima Omari, bidada fulani kutoka kwenye kiwanda cha Panju Gang, wazee wa Muuza Maji, mmemwona
Unajiuliza mahusiano?
mahusiano
Hiyo bibi.
sijakuuliza, ngoja basi.